Kuna baadhi ya mali zilionekana kama nyumba nini, zile usimamizi wake ukoje?
Nyumba ile pale tulikuwa tunaishi familia, ambapo nyumba kubwa nilikuwa nikikaa mimi na mume wangu na watoto wadogo. Mabanda ya uani ndo walikuwa wanakoishi watoto hao wa kiume ambao ni wakubwa. Na shamba tulikuwa tunakwenda si kwa kazi maalum, lakini tunaweza tukaenda tukakaa wiki, siku mbili, siku tatu tunaondoka. Kizaidi kule tumeweka wakulima ambao wanaosafisha ile shamba pamoja na kulinda vilivyokuwepo shamba. Maana kule kuna mifugo, kuna kuku, kuna bata na mbuzi wako wachache.
Kwa hiyo wewe haupo kwenye urithi wala watoto wako kwenye urithi wa mali zozote.
Sasa hapo ndo tuko katika alama ya kuuliza kutokana na kauli ambazo zinaendelea, ni nini kinaendelea katika hapo. Mirathi kama mirathi, najua sheria inaweza ikafuata mkondo wake. Hakuna mtu ambaye anaweza akanitoa mimi katika mirathi ikiwa rasilimali zote nimechuma na marehemu mume wangu. Uzuri mimi nimekutana na marehemu katika kipindi ambacho alikuwa hayuko katika mali ya aina yoyote. Kwa hiyo rasilimali zote unazoziona nimechuma naye mimi.
Okay. Aliwahi kukutambulisha wanawake wengine ambao alizaa nao?
Wanawake wengine aliozaa nao, wengine wao wamekufa. Kama alibakia ni mmoja.
Okay. Na mara ya mwisho wakati, kwa sababu ulikuwa naye dakika ya mwisho, kuna uhusia wote labda wa maneno aliwahi kuzungumza kuhusu wewe kwa watoto wako ama namna ya kucontrol mali?
Kwa kweli mpaka mara ya mwisho kabla hajazidiwa, yeye mwenyewe binafsi alitamani na akaniambia, mke wangu, inabidi nyumba tuitie wapangaji kwa ajili ya kupata pesa zisaidie watoto shule. Kutokana na hali yangu hata nipone, uwezo wa kufanya kazi sina. Hicho aliwahi kukitamka. Na baada ya maradhi kuzidi, kwa kweli alikuwa hana uwezo wa kuongea chochote kile cha kuzidi. Zaidi kauli ya mwisho ananiambia, mimi nakufa, sina nilichokuachia, sina ninachokupa zaidi ya watoto. Uangalie watoto kwa mikono miwili, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kutokana na hali jinsi alivyokuwa yuko nayo, mimi nilikuwa nikiendeleza mbele yake ni dua na kumwombea Mwenyezi Mungu ile hali aidha aiepushe arudi katika hali yake ya kawaida. Maana mpaka mara ya mwisho ni pumzi ndo zilikuwa zimezidi kwake. Maana kilichotulaza hospitali Muhimbili ilikuwa ni sukari. Mpaka ile siku ambayo atakufa sukari ilikuwa iko vizuri, pressure ilikuwa iko vizuri, pumzi ndo zilizo kuja juu, ndo zilizo.
Alikuwa anakosa pumzi.
Yaani alikuwa anazitafuta kwa tabu.
Sawa.
Mpaka akaamua kumwekea oksijeni.
Sawa. Tuko na mdogo wa mwisho pia wa Mzee Majuto.
Ndio.
Bro, samahani kidogo kabla hujalipa kwa mama, labda kabla ya mzee kufariki, amini kwa sasa hivi mzee tayari kafariki.
Sawa.
Ndio.
Kuna kundi lolote la baadhi ya ndugu wa mzee ambao wako karibu yako na kukushare mawazo na wewe kwa wakati huu?
Ndio.
Yeah.
Na shemegi zangu niko nao karibu sana katika kubadilishana mawazo na kunifariji.
Okay. Okay. Na hao ambao wanaleta hiyo design ya maneno ya namna hiyo ni watu wa aina gani?
Ni watoto wa marehemu pamoja na babu yao ambao ni mjomba wa marehemu.
Na hii nyumba ya hapa ambayo tumefikia, marehemu hadi dakika ya mwisho alikuwa kwa hapa Dar es Salaam anakaa hapa, ni nyumba yake, ni nyumba ya nani?
So mpaka mara ya mwisho sisi baada ya kutoka India kwenye matibabu tulifikizia hapa nyumbani, ambao ni nyumbani kwetu sisi, nyumbani kwa wazazi wangu. Lakini hapa tulibahatika kukaa kwa muda wa siku mbili. Wakati huo kampuni yake ya Nil ilikuwa tayari ishamtayarishia nyumba ya kwenda kukaa ambao iko Bunju, na ndiko tulikokuwa tukiishi katika kipindi hichi cha mwezi mmoja na nusu ambacho tulikuwa tumetoka India.
Hiyo nyumba tunasikia ni ghorofa, ni kweli? Na alipewa yote yote ama ilikuwaje?
Hapana, hii nyumba hatukupewa yote. Ile nyumba tulipewa tukae katika kipindi chote ambacho tutaweza kukaa. Yaani kama angekuwa yuko hai mpaka leo, mpaka mwakani, alikuwa anaendelea kukaa.
Jambo moja ambalo nilikuwa nahitaji kufahamu. Mzee wakati anafariki ameacha mali gani na mali gani za kwa ajili ya kuleta kama biashara?
Kitu kikubwa ambacho kaacha kama biashara ni magari. Ke magari yenyewe hana uzima.
Mangapi?
Kuna haisi mbili, ki zote mbovu.
Na katika kipindi cha uhai wake kia tukimenyana tuzitengeneze ili ziweze kutusaidia, mtoto alikuwa akiturudisha nyuma. Tukitoa pesa kwa ajili ya matengenezo ya gari, pesa zile alikuwa akitumia. Na akisema kwa mimi natumia, wao hawezi kunifanya chochote. Na kweli ndio kilichotokea mpaka mwenyewe anakufa, gari mbovu hazina uwezo wa kufanya chochote. Chengine ni vifaa vya production ambavyo vilikuwa akifanyia kazi, akitengeneza mikanda kwa ajili ya kuuza kuweza kumpatia riziki. Chengine labda rasilimali ambayo inaweza ikatusaidia ni shamba ambalo tunalima mihogo, zaidi za ukubwa ni mihogo ilikopo mule labda. Zaidi ya hapo hamna.